Ndugu zangu Waislam, zimekuja dalili katika kitabu na sunna za kuonyesha ubora wa masiku haya ambayo tutakaoyaanza. Miongoni mwa dalili hizo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawi al-Imam Bukhari rahimahullah, kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Hakuna masiku ambayo ni bora mtu kutenda amali njema ndani yake ambazo zinapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 10 haya ambayo tutakaoyaanza. Amali yoyote itakayofanywa ndani ya 10 la Dhulhijja basi inapendeza mno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu ya Rasulullah, masahaba hawakunyamaza wakamwambia, walal jihadu fi sabilillah, hiyo amali ni bora hata kuliko kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Mtume akawajibu, walal jihadu fi sabilillah, ni bora kuliko jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin illa rajulun kharaja bi nafsihi, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in, kisha asirudi na kitu chochote katika hicho alichotoka nacho, huyu anakuwa ni bora zaidi. Bali hadithi nyingine ya pili, ndugu zangu wa Islam, vile vile ambayo imepokewa na Imamu Ahmad, asema Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal ma min ayamin a'zamu wala ahabbu ila Allah al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo ni matukufu na bora ambayo yanapendeza ndani yake mtu kufanya amali iliyo nzuri kuliko masiku haya 10 ambayo tutayaanza kesho au kesho kutwa. Sasa Mtume anatupa njia, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Wataka kujua afdhalul a'mal katika masiku haya, basi kithirisheni nyinyi kuleta tahlil, kumpwekesha Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, wa takbir, kumtukuza Mwenyezi Mungu Allahu akbar Allahu akbar, wa tahmid, na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah alhamdulillah. Haya yote yametajwa ndani ya Qur'ani pale Allah aliposema wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na litajeni jina la Mwenyezi Mungu katika siku ambazo ni maalum. Siku maalum ni gani? Akasema Ibn Abbas, yani ayyamul ashri, siku maalumu ni hizi masiku 10 ambayo tutayaanza. Siku 10 hizi, ndugu zangu wa Islam, zimekusanya ummahatul ibada, mama wa ibada. Hizi siku 10 ndiyo mama wa ibada. Ni zipi amali njema? Kwa haraka haraka, najua sote tunajua kila ambalo ni zuri, ndugu zangu wa Islam. Wal a'malu salihu kathiratun jidda, amali njema sote tunajua ni nyingi nyingi mno. Miongoni mwao as-salatu al-faridha au al-maktuba, ni kusali sala ya faradhi, sala ambayo Allah amekuwekea kwa wakati. Jitahidi katika masiku 10 hayo, najua tumeshazoea, lakini tujitahidi katika masiku 10 haya tusikose sala za faradhi tulizoandikiwa. Wasiyamu an-nafila wa Arafa, na saumu za sunna tusikose kufunga, ndugu zangu wa Islam, ikiwemo saumu ya siku ya Arafa. Wasadaqa, na kutoa sadaka kwa wingi. Wa tilawatul Quran, na kuisoma Qurani na kuelewa maana yake ili ipate kukuongoza katika maisha yako. Wadua, kithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jiombee nafsi yako, waombee Waislamu na uwaombee wazazi wako wakiwa hai au wameshatangulia mbele za haki. Wal istighfaru wat tauba, miongoni mwa amali njema ni watu kukimbilia kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ongezea wa birrul walidain, kuwafanyia ihsani na wema wazazi wawili.
Kuna baadhi ya watu wameghafilika na jambo hili, wako mbali na wazazi wao, lakini hata simu hawawapigii. Wako karibu na wazazi wao, hawawatembelei, hawapapasi vichwa vyao na kuwaombea kwamba tuombee dua, mama, baba, nimepungukiwa na hivi katika maisha. Birrul walidain ni katika amali kubwa, ndugu zangu Waislamu. Ongezea katika amali silatur rahim, kuunga kizazi. Kuna baadhi ya watu wamekatana. Sasa katika masiku 10 haya tutahadhari ikiwa tumekatana, ndugu zangu Waislamu, kwani hili ni katika jambo la hatari kabisa. Wa husnul kalam, twatafuta matendo yaliyo mazuri, basi semeni maneno mazuri kama Allah alivyosema, waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri kwa watu, si waumini, si wacha Mungu, lakini kwa watu wote. Kuwa mwema. Haya ni baadhi ya matendo ambayo yamo katika masiku 10 ili tuyakithirishe kuyafanya, na mengine ambayo siku yataja hapa, ikiwemo ni saum. Watu wengi wamesema tufunge tusifunge. Wewe ukifunga jua ya kwamba una ajira kubwa. Saumu ni katika ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejinasibisha nayo, akasema as-saumu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Hakuna mtu yoyote ambaye atafunga siku moja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu huyo kwa hiyo siku moja aliyoifunga Allah atamwepusha yeye mbali mbali na moto wa Jahannam. 70 kharifa, kwa mwendo wa miaka 70. Miaka 70 ukifanya na siku 9 utakazozifunga katika hizi siku 10 ambazo zitaanza kesho au kesho kutwa, unakuta umeepushwa na moto kwa muda wa miaka 630. Fanya hisabu 70 mara 9. Kwa hivyo ikiwa utaweza kufunga, funga ewe ndugu yangu Muislam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.